Alhamisi nyingine tena, siku ya tarehe 3 mwezi wa 10, ni asubuhi tena, kumekucha. Mtazamaji wa SQF TV, karibu katika magazeti yetu ya asubuhi ya leo. Huko kuna hali gani?
Bana, magazeti yameandika taarifa tofauti tofauti. Aha, na nikianza na gazeti la Nipashe, habari kubwa imesema mtaalamu atoa angalizo matumizi dawa ya meno.
Tumekwisha.
Ehe.
Tumekwisha.
Ataja kiwango kinachotakiwa kwenye mswaki kulingana na umri. Kuna dokta gani yule?
Sisi tulikuwa tunakula dawa, tunalamba, tunaona tamu.
Mnalamba.
Kwa hiyo inatakiwa ina kiwango.
Bwana, Chadema yamkana aliyetoa kauli ya udini. Taarifa ipo ukurasa nambari 2.
Wameanza kukanana tena
Waso mimi.
Chadema hao.
Huyu hatumtambui huyu.
Basi sawa.
Bwana, katika gazeti hilo hilo kuna taarifa inasema ripoti maalum, gesi yageuka mateso kwa madereva magari bajaji.
Na bajaji. Ila walituambia tuhame kwenye mafuta tuhamie kwenye gesi. Sasa tunapokosa gesi hatuwaelewi.
Bwana we.
Tutawaelewa.
Kosa vyote.
Kwa sababu kwanza huo muda wanaopoteza hapo ungekuwa umeingiza hata visenti vya kupeleka nyumbani.
Kabisa. Bajaji za kutosha kweli kweli.
Unajua maisha yetu sisi ungaunga mwana ni hatari sana.
Kabisa.
Ni hatari sana. Mimi nagusa gazeti la Mwananchi. Mwananchi anasema Boni Yai kumvaa Linda akitokea Seli Segerea. Hapa naona waandishi ni Seli ni Selo.
Ni sero hiyo.
Akitokea Selo akitokea Segerea huko.
Kidogo mhariri alipitiwa.
Lakini sita mbaroni mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe. Huyu mkaguzi wa ndani ni mama mmoja ambaye aliuawa alafu akaingizwa kwenye gari lake, alafu gari lake likachomwa moto.
Da.
Tulisoma siku moja hapa hapa studio, watu kidogo watoe machozi kwa sababu katika ile gari kulikuwa kuna mama, mtoto mdogo mwenye aliyemaliza tu darasa la 7 pamoja na mfanyakazi wa ndani.
Tendo hivi vya.
Kwa hiyo wote waliuawa kwa pamoja wakachoma moto. Na gazeti la siku hilo lilikuwa linasema, je, ni jinai au ni kisasi?
Tendo vya kinyama. Inawezekana ni kisasi hicho.
Sasa kati ya jinai au kisasi watu 6 wamewekwa mbaroni. Lakini habari kuu katika gazeti la Mwananchi anasema wenye ajira binafsi sasa kupata mafao.
Ndani. Bwana we.
Wamo bodaboda, mama lishe, wakulima na wavuvi.
Wamefikiwa.
NSSF yaja na mpango maalum kuwanufaisha na pension za uzee, mafao pamoja na uzazi, mafao ya uzazi hayo pamoja na matibabu, warithi pamoja na mazishi.
Bwana we. Katika gazeti la Uhuru habari kubwa inasema Rais Samia ataka mifumo isomane vituo vya afya. Ile bond. Wewe mbona mifumo isomane ile.
Mifumo isomane. Kwamba akifika masijala mtu pale anauliza akiwa anapatiwa taarifa zake, basi taarifa zifike moja kwa moja kwa daktari.
Kwa daktari mapema.
Na daktari naye akitoa taarifa, basi taarifa ziende maabara.
So mtu unakaa sehemu moja muda mrefu. Makusanyo kishindo ZRA. Hawajapitwa na TRA.
ZRA.
Yaani ZRA. Jana tulikuwa tunasoma taarifa ya TRA kwamba wameweka rekodi.
Mapato yameongezeka.
Sasa hawa ZRA na wenyewe wako vizuri.
We.
Hii ni kutoka Zanzibar pale. Lakini serikali kuajiri maofisa ugani 500. Ndio kile tulikuwa tunazungumza Elfaza kwamba unaweza ukaona namna ambavyo Mambo yanakwenda vizuri.
Kabisa kabisa, tawile tawile.
Kwa sababu ulikuwa unaongelea kwa chini chini, lakini naona labda ndo hii labda inaweza ikawa inahusiana.
Ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo. Mambo haya yanakwenda taratibu taratibu, lakini naomba nimalizie gazeti la Mwananchi. Kuna habari hapa ya kimataifa ya Afrika Mashariki, anasema naibu waziri Kenya ana dakika 120 kujiokoa.
Naibu waziri.
Anasema hii inapatikana katika ukurasa namba 4. Habari picha hapa namuona naibu waziri, naibu rais samahani. Naibu rais wa Kenya samahani sana. Anasema ni kama maji yako shingoni. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ana dakika 120 za kuzuia kung'olewa na bunge, huku majina ya wanaoweza kumrithi yakitajwa.
Mbaya hiyo.
Wenzetu bwana wako very straight.
Very straight.
Ukienda kushoto wanakupiga kikumbo, waendelee na safari.
Umekwenda. Hawana kusubiri.
Hawana kusubiri.
Bwana, katika gazeti la Habari Leo, wachumi watoa neno BOT kununua dhahabu.
Habari Leo.
Unaona bwana eh? Mmoja tamani iwe hifadhi kuu ya serikali. BOT atangaza vivutio ikiwemo msamaha vati. Hiyo ni taarifa inapatikana kiundani ama kamili ukurasa nambari 2. Lakini katika taarifa nyingine inasema usajili shule vyuo sasa kidijiti. Umeona itakuwa ni kidijitali lakini wamefanya kwa Kiswahili hapa.
Kidigitali hicho. Kidigiti.
Lakini kuna taarifa inasema serikali yaimarisha ubunifu TEHAMA mikoa 8. Taarifa ipo ukurasa nambari 3, weza kufuatilia kuona ni namna gani ambavyo serikali imeboresha.
Mimi nagusa gazeti la Majira. Majira anasema wadau wapendekeza mkataba kuzuia taka za plastiki. Serikali wadau kutaka changamoto za watoto wa kike. Mafuta ya panda bei kufuatia shambulizi la Iran. Tumekwisha.
Kabisa tumeisha.
Tumekwisha.
Tunakumbuka kipindi fulani pia kulikuwa kuna ongezeko kubwa la mafuta kupanda bei.
Mimi namalizia na habari ya mwisho hapa katika gazeti la Majira, anasema TBA kuanza kuwafurahisha wapangaji wake Oktoba. Lakini hapa katika habari picha namuona makamu wa rais Dr. Isdor Mpango akipokelewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda katika kiwanja cha ndege cha Kisongo hapa Arusha.
Paul Makonda.
Amekuja kwenye mkutano mmoja hapo unafanyika hapo AICC
Bwana, mimi namaliza kabisa na gazeti la Wamachinga.
wa Machinga, sauti ya wanyonge.
Wamachinga. Kuna taarifa inasema Bashungwa awageukia wakandarasi Dodoma.
Oho.
Aagiza barabara ya mzunguko Dodoma ikamilike kwa wakati. Kandarasi anapiga saundi tu. Lakini kuna taarifa pia inasema wakala majengo yatoa notisi wadaiwa sugu 648. Taarifa ipo ukurasa nambari 3, na namalizia na taarifa inasema RC Chalamila aanika mikakati uhaba wa maji da.
Kwa kweli hilo lifanyiwe kazi mapema sana. Mtazamaji, sisi leo hatuna la ziada. Magazeti yetu yamekwenda namna hiyo, lakini tukumbuke ya kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa pale manispaa ya Kahama, hospitali ya manispaa ya Kahama pale tutakuwepo kwa ajili ya kukuletea huduma ya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi au midomo sungura. Sio watoto tu, hata watu wazima au kijana yote mwenye shida yote ile, basi karibia ufike hospitali ya Kahama manispaa, nasi tutakuhudumia.
Kabisa.
Huduma zetu ni bure, gharama yako ni wewe tu kufika pale hospitalini.
Kabisa kabisa.
Lakini tukimaliza hospitali ya manispaa ya Kahama tunahamia Zanzibar.
Zanzibar.
Tarehe 28 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 tutakuwa pale kwa ajili ya matibabu ya upasuaji huu wa ulemavu wa midomo wazi.
Tumewafikia. Kabisa.
Lakini la mwisho kabisa bila kusahau, tunakimbilia katika tunaita TIME, the Arusha Emergency Medicine Conference.
Ehe, hiyo itafanyika Februari mwaka 2025 na registration kwa Kiswahili tunaita usajili, Dirisha la usajili limeshafunguliwa.
Usajili.
Ukitembelea tovuti yetu ya www.stqualitiesfoundation.org utakutana na dirisha hapo la usajili, nao utajisajili.
Usajili,
Bei zetu ni nafuu kabisa. Njoo tujifunze mambo ya emergency medicine, njoo tujifunze, tuongezeane kitu tunaita utaalam na siku hizi mambo ya teknolojia yanazidi kukua.
katika masuala
Naona Tanzania na yenyewe kuna baadhi teknolojia inakuwa sana. Langu jina ilikuwa ni Elitwaza Togolani Alvini,
Tuko vizuri. Boniface Allen,
nasi tunakuaga kwa sasa, hadi kwa kesho tena.
chao Kabisa.